Kuahidi kwamba kazi za ujenzi wa nyumba za bei nafuu kote nchini zitafanywa na mafundi wa maeneo husika ili kutoa nafasi za ajira kwenye miradi hiyo. Mafundi katika eneo bunge la Voi, kaunti ya Taita Taveta, wanalalamikia kunyimwa fursa ya kufanya kazi hizo, huku wakitoa wito kuhusishwa katika mradi unaotarajiwa hivi karibuni wa kujenga soko la kisasa mjini Voi. Julius Mariki na ukamilifu wa taarifa hii.
Na mafundi kwenye eneo bunge la Voi, hasa mjini Voi, sasa wamejitokeza kulalamikia swala zima la wao kukosa kuajiriwa katika kazi za nyumba za bei nafuu. Na sasa wakizungumza na TV47 wanasema kwamba wanatoa kilio chao kwa serikali na wahusika kuweza kuwakumbuka ili kuwaajiri hasa katika mradi unaotarajiwa wa kulijenga soko hapa mjini Voi. Tupate baadhi ya kauli za mafundi hao walipokuwa wanazungumza na TV47.
Tunasikitika hapa Voi kuna kazi zinafanya za affordable house zinafanyika, na sisi kama mafundi wa Voi hatujawahi kuajiriwa. Wanachaguliwa wachache wanafanya, baada ya wiki moja wanapunguzwa tena, wanabaki watu wa kutoka nje, na watu wa kutoka nje wanalipa pesa tofauti na sisi watu wa Voi tunalipa pesa kidogo. Tunasikitika sana, hatujawahi ona mambo kama hayo ya kutendeka. Ni mara ya kwanza, na kazi yenyewe inafanywa na serikali na stahili watu walipo sawa na kazi watu wafanyishwe sawa.
Mafundi wanatolewa Nairobi wanaletwa hapa Voi, na sisi hatutoki hapa Voi tukienda Nairobi. Hiyo ndio jambo la kuhuzunisha sana. Mshahara ule ambao unakuja kwa ofisi inasemekana ni 1200. Tukija sisi hapa tunalipa shilingi 600, 900. Hiyo ni jambo la kuhuzunisha sana.
Pale Affordable House nimewahi kufanya kazi pale, lakini pale huwa tunatumika kama backup. Tunafanya kazi wakati kazi iko nyingi, tunawasongeza, ikifika mahali sisi tunapunguzwa, wao wanaendelea na kazi. Tena hili jambo limefanyika pale, lilifanyika pia pale Manga. Manga pia mafundi wa Voi hawakupewa kazi. Walikuja mafundi wakuja, na hata mimi nilienda pale nikakosa kazi, watu walitoka nje.
Mimi mwenyewe nilienda pale nikafanya kazi siku 3. Ilipofika Monday turudi kazi, kwenda kazi pale akaanza kupanga watu wa kutoka nje. Watu wote wakapangwa kazi kwanza, mimi akanifuata baadaye, akaniambia leo hakuna kazi, nirudi nyumbani.
So sisi ombi letu ni wabadilishe hiyo system. Mafundi kwanza wa Voi wapate nini? Wapate kipaumbele. Hiyo hiyo ndio inatufanya paka tunaomba paka hili soko lenye litajengwa hapa. Na hii muendee rais wetu. Hili soko lenye litajengwa hapa, ili la modern market. Tunaomba mwenye atakuja, mkandarasi mwenye ataletwa aje yeye mwenyewe. Mafundi ni wa hapa nyumbani. Kibarua ni wa hapa nyumbani. Storekeeper ni wa hapa. Mambo ya kuletewa fundi kutoka sijui Nairobi, Ukambani, Kisii, wapi, sisi hiyo tunaomba tafadhali hiyo ishie hapo. Juu imefanyika kule kwengine, tena hapa ije ifanyike. Kutawezekana kweli jamaa?
Haiwezekani.
Kutawezekana kweli?
Haiwezekani.
Sasa tunaamua aje? Watoke Nairobi ama tuifanye sisi wenyewe?
Sisi wenyewe.
Inatoka Nairobi ama tuifanye sisi wenyewe? Sisi wenyewe. Sasa huu ujumbe tunaomba ufikie president.
Na ni baadhi ya kauli zao, na sasa wakiweka imani kwamba serikali itaweza kuwasikia na hasa walengwa ili kuwakumbuka katika kazi hizi. Nikiripotia TV47 kutoka Voi, mimi ni Julius Mariki Mwakibo.